Naitwa William Bett, ni DCC Kenyenya. Wakati jana kulitokea furugu, tukasema leo tuite mkutano ya security, tukutane teams za security kutoka Kenyenya sub county na Transmara West sub county. So tumekutanisha security teams na wazee wa amani, ndio tumekaa hapa kuanzia asubuhi mpaka saa hii ndio tumemaliza, na tumekuja na resolutions kadhaa wa kadhaa. Moja ni kuwa kama vile kunakuwa na wizi ya ng'ombe ikitokea, iwe tu inafuata ile taratibu ya kufuata nyayo zake.
Deputy County Commissioner Transmara West. Tumekutana hapa siku ya leo na wenzetu kutoka upande ya Kenyenya haswa kuzungumzia mambo ya amani, na tumekuwa na wazee wa amani, machiefs na naibu ya machiefs, na mkazo wetu ni kwamba tunataka hii mpaka yetu ikuwe na amani, ndio kuwe na mambo ya maendeleo ya kiuchumi na ya kijamii. Kwa vile tukikosa amani hatutakuwa na mambo ya kiuchumi na hatutakuwa na mambo ya maendeleo. So mikakati yenye tumeweka ni kwamba kwa vile wizi ya ng'ombe inachangia ukosefu wa amani kukosekana, ni kwamba ikiwa wizi wa ng'ombe utatokea, pande zote zishirikiane, the border committees, machiefs, kufuata nyayo, na mahali nyayo itapatikana ng'ombe imepotelea, au watu watoe ng'ombe.
Majina ni Nakuso Koko, mimi ni chairman ya Peace ya Shankoe location. Ukweli leo tulikuwa kwa mkutano kwa Kiango, tumekaa tumeongea tukikuwa sehemu yote mbili, wasee ya pande ya Kisii na pande ya Wamasai, tumeongea tukikuwa na viongozi wote, tumeongea. Kwa hivyo tunaeleza nyinyi vijana wetu muweke silaha chini, mtuachie. Hakuna mtu alikataa hiyo nyayo ya hiyo ng'ombe, ile ya kwanza na hiyo ya jana. Kwa hivyo mtuachie hiyo mambo, hiyo tutahakikisha hiyo vitu nitarudi.